Taarifa nyingine kubwa kabisa ambayo pia imeshika gumzo weekend hii ni taarifa ya kumhusu msanii Burna Boy kumshusha msanii Diamond Platnumz kwenye rekodi ya kushikilia kuwa na wafuasi wengi, lakini pia kuwa na watazamaji wengi pale kwenye jukwaa la muziki la YouTube. Hii imekaaje? Hivyo nafahamu kwamba Diamond kupitia nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ndiye kinara ambaye ana wafuasi wengi, lakini pia ndiye kinara ambaye ana watazamaji wengi kwenye jukwaa la muziki la YouTube. Sasa Burna Boy siku ya leo ameweza kumpindua rasmi msanii huyo ama kupunguzia baadhi ya rekodi ambazo anazishikilia pale kwenye jukwaa la muziki la YouTube. Cha kwanza ambacho inabidi ukifahamu kwamba Burna Boy alijiunga na jukwaa la muziki la YouTube ilikuwa ni mwaka 2018, lakini Diamond alijiunga rasmi of course ilikuwa ni mwaka 2011. Sasa Burna Boy kamtoa kwenye ile rekodi ambayo Diamond alikuwa akishikilia kwa muda mrefu sana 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 kwenye jukwaa la muziki la YouTube, ambapo mshikaji amempiku kwa watazamaji ambao wametazama kazi zake, yani video ambazo ziko pale YouTube, ambapo mpaka sasa Burna Boy ameingia kwenye orodha ya msanii ambaye ana watazamaji wengi kupitia nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo mpaka sasa yeye ana watazamaji bilioni 2 na milioni 400 laki saba na elfu hamsini, elfu hamsini mia nne hamsini na nne. Lakini Diamond yeye mpaka sasa ninavyozungumza na wewe ni kwamba yeye ana watazamaji bilioni 2 na milioni mia, na milioni mia mbili arobaini laki mbili na tisini na tisa mia sita ishirini na tisa mpaka sasa. Lakini sasa rekodi ambayo pia imebaki kwa Diamond ni kwamba mpaka sasa yeye Diamond anaendelea kubaki kuwa ni kinara wa wafuasi wengi, yani subscribers, ambapo mpaka sasa yeye ana wafuasi takribani milioni 7, lakini Burna Boy yeye wafuasi wake wapo milioni 4.11. Kwa hiyo rekodi ambayo imepungua kwa Diamond ni hii rekodi ya kuwa na watazamaji wengi, ambapo ameshikilia Burna Boy kama moja kati ya msanii ambaye katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara yeye ndo anakuwa kwamba yeye ndo anakuwa msanii ambaye ametazamwa zaidi kuliko subscribers pale YouTube. Lakini Diamond anabaki kuwa kitana kwamba yeye ndo ana wafuasi, yani subscribers wengi kwenye jukwaa la muziki la YouTube. Lakini pia moja kati ya wasanii ambao wanasumbua sana Afrika kwa upande wa social platform, yani mitandao ya kijamii hasa YouTube. Kwa mfano msanii kama Yemi Alade, yeye alijiunga rasmi ilikuwa ni Novemba 15, 2012, ambapo yeye mpaka sasa ana wafuasi tu wachache ni kama milioni 700. Lakini pia hata Davido ambaye naye ana wafuasi wengi pale kwenye jukwaa la muziki la kwenye jukwaa la Instagram, yeye alijiunga na YouTube ilikuwa ni 2018, lakini mpaka sasa ana watazamaji wachache, lakini pia ana wafuasi wachache. Ana wafuasi takriban milioni tatu na pointi tano sita, lakini watazamaji ni kama bilioni 1. Lakini msanii mwingine pia ambaye anasumbua zaidi Wizkid. Wasanii wote hao ukiangalia namna ambavyo namba zao zinasoma kwenye jukwaa la muziki la YouTube kwamba Diamond anabaki kuwa kinara, kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye ana wafuasi, yani subscribers wa kutosha kwenye jukwaa la muziki la YouTube. Hivyo pia rekodi yake itabaki kuwa kwamba yeye ndiye msanii pekee ambaye katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara yeye ndiye kinara ambaye ana wafuasi wengi pale kwenye jukwaa la muziki la YouTube. Hii pia ni taarifa ambayo nimeona pia nikusogezee weekend hii kwamba Burna Boy kaingia kwenye orodha ya wasanii ambao wana watazamaji wengi kwenye jukwaa la muziki la YouTube. Hivyo pia kampunguzia namba, yani rekodi, jamaa kuitwa Diamond Platnumz kutoka Bongo TZ, yani nchini Tanzania, kodi ya 255 kama Kawis.